Nipe maelekezo kuhusu NGO, hujanipa majibu.
Karibu tena.
Hapa ndio mahali halisi sasa.
Na hapo halisi.
Hujanidanganya tena?
Sikudanganya, hata nguo zangu ziko zile nilizotolea za zote ziko bwana. Ni hali mbaya tu. Nisamee kwanza, sawa ndugu zangu, naomba tuwasamee. Tunaomba msamaha. Hali mbaya bwana.
Ehe. Unaomba msamaha wa nini sasa hapa?
Kwa jinsi tulivyofanya sasa hichi yenyewe, yani hii kiki chifu, tusamee tu hapa tulikuwa nia yani kubwa zaidi kusaidia.
Kiukweli, kiukweli.
Ndio nia kubwa zaidi.
Okay.
Tuambie tu Watanzania, si ndio?
Na zile nguo
Haya, wewe ni ongea ukweli wako. Ni kwa nini mlifanya vile mpaka mkanipeleka kwenye nyumba ambayo sio yenu?
Kiukweli chifu, usikwambie mtu. Sisi wenyewe ni vijana ambao tunatamani sana maisha ya kwanza, tunatamani utajiri, tunatamani tuwe maarufu.
Ehe.
Pia yale maneno yako yale, kuna audio moja anayo huyu inashawishi sana
Achana na audio. Ongea, yani kwa nini mmedanganya? Kwa sababu mmedanganya umma. Mlitumia kwenye ile media ile ambayo mliposti mwanzo mkasema mimi ni baba, huyu ni baba yangu, sio?
ya Seven Media. Ndio.
Haya, bado tena mmekuja kudanganya sehemu ambayo anaishi, sio ile ambayo mmenipeleka wala ambayo mliwapeleka wale mwanzo. Yaani kwa nini?
Ile ni ile ya mwanzo ni yenyewe. Ile ambayo uliona interview ni ile ile, ni pale pale.
ni ya mwanzo ni pale pale. Ni pale pale tulipopeleka media, pale pale.
Pale pale mzee alikwambia anakaa pale.
Umenielewa Kiswahili nilichokuuliza? Kwa nini mmedanganya kwamba huyu anaishi pale?
Ile ni sanaa.
Ni sanaa. Kwa hiyo mimi nimetoka nilikotoka, nimekuja kwa ajili ya sanaa hapa.
Labda huyu yani kwake yeye alifanya ni sanaa, lakini sisi kwa yetu labda kumrekodi.
Chifu bwana ni msamaha tu.
Ya mimi kumrekodi labda ndio hilo kosa
Msamaha.
Yaani
Tunakiri kweli.
letu.
nataka maana ili watu wengine waelewe kwamba kwa nini mmefanya vile.
Aha. Ile ni kiki tu ya kuweza kusema kwamba chifu tutembelee mazingira yetu hatarishi. Na hiyo maana sana msamaha tu. Lakini kwamba ndio maana
Sasa muone kama mnatengeneza mazingira watu wengine wasisaidiwe, kwa sababu kila mtu ataonekana ni muuni.
ni kweli.
Mimi ninavyoenda mtu ananiambia hapa ni kwangu, wakati sio kwake. Na nikagundua nitashindwa kuwasaidia watu wengine wenye shida.
Ni kweli lakini.
Ni kweli.
Ungeingia ndani mwangu chifu, angalia maisha yangu bado mimi ni maisha magumu, sio siri. Yaani naishi maisha.
Sasa kama unaishi maisha magumu, kwa nini umetumia nyumba ya mtu mwingine wakati ya kwako ipo?
Mimi pale yule mzee kwa kweli mboga namsaidia sana sasa.
Ah, achana na usera bwana, nionyeshe kwako. Unamsaidia tena wewe tena?
Sana anakataga mkaa huyu.
Poa.
Baada aelezee kama anakata mkaa kweli.
Mimi naomba msaada. Mimi bwana na
Sasa mbona kwako palikuwa panatosha tu kunionyesha kwamba unahitaji msaada mpaka ukaenda kuonyesha makopo ya watu, ukaonyesha nyumba.
lete kiti.
Yule mzee ndo ana shida kweli.
Weka.
Eh?
Mlango.
Au ulikuwa hutaki geto lako kuonekana mtandaoni?
Yaani unaona chifu, hapa ni kwangu kweli. Unaona ile nguo ninayotolea ipo. Mimi hapa ni kwangu kweli. Unaona hii?
Nyumba unaotoleaga? Ah, hiyo ndo nguo unaotoleaga video. Ina maana wewe sasa ni msanii.
Kwani yaani ndio nilivaa kwenye interview ile hata nilipokuja kwako. Si nilivaa shati hapo. Ndio maana nimekuonyesha kwamba mimi kweli sasa ni kwangu.
Eh.
Ndio hata nguo yangu hii hapa.
Okay.
Kitu. Yaani sikitu kabisa. Yeye hali tusamee bwana, naomba msamaha tu yani hapa ni msamaha kisha. Hali mbaya. Shida mbaya.
Yaani mimi hata nikitaka kukusaidia naishiwa sasa. Naishiwa nguvu, nakusaidiaje? Yaani unanidanganya hata mtu ambaye nataka kukusaidia. Yaani mimi nataka kukusaidia alafu unanidanganya. Naishiwa nguvu sasa, naanza kufikiria huyu mtu namsaidia nini kama yeye ananiona mifala.
Afu sasa mbaya zaidi huyu mzee alikuwa anakuja pale kwenye kijiwe chetu, alikuwa anatuomba kula, kula.
Hakuna, nisikize wewe.
Wewe usiingize mambo mengi wewe.
Sikiza, wewe unaingiza maneno mengi unaona mimi boya.
Sisi tumeshakosea hapa, tumekosea. Tumeshakosea hapa.
Wewe huyu mzee kwamba ndio umekutana naye mara moja. Sasa kwa nini unataka kujifanya ujue anapokaa?
Yaani kwa kujua anapokaa,
Yaani wewe usiingize hizo kauli.
Akudanganye siku zote hizi mnavokaa.
Wewe hapa ni kukiri tu msamaha kisha. Yaani hamna cha kuongea hapa, ni zaidi ya msamaha tu.
Kwamba wewe haukuwa naye huyu njia moja, mlikuwa tofauti.
sio kwa kukuja kwake.
Kwake hujaja. Kuona kwake na wewe umesurprise kwamba hapa ndo kwake. Leo ndo mara ya kwanza kujua hapa ndo kwake.
Sasa ndio naeleweka.
Ah.
Wewe umeambiwa tunakiri msamaha hapa. Alafu hapa ni kukiri msamaha tu. Si tunakuwaka bwana. Bwana chifu, naomba msamaha.
Naam.
Msameani mwanafyale.
Zima simu ya nini tena?
Okay. Kwa nyinyi mlikaa mkajadiliana mkasema chifu inabidi tumuokote, uongo?
Hapana, sio hivyo. Njaa, hii ni njaa.
Sawa, kwenye namna ya kuikwepa njaa. Hamjafanya kitu kibaya, lakini kwenye namna ya kuikwepa njaa.
Njaa.
Sio siri. Ndio maana hata kuongea nashindwa.
Sawa. Sasa nyie mkajua mtaokota kirahisi hadi mtapiga hela yani.
Sio hivyo chifu.
Ah, sasa ili kwa nini mnidangaje?
Ndio maana tumekiri makosa, tunakiri makosa. Yaani tunakiri na hata jamaa zangu jamani tukiri makosa.
Okay.
Yaani hapa tunakiri makosa. Tunakiri makosa tu.
Kwa hapa ndo unapoishi.
Hapa ndio napoishi.
Na story inabidi unipe nyingine. Ile itakuwa nayo uliedit. Story yako ya maisha yote inabidi unipe nyingine. Ya uhalisia wako. Yaani mimi nataka yule wewe wa ukweli ili nikusaidie.
Kwa mkoa upi? Kwa hapa?
Sio mkoa, yaani unielezee maisha yako halisi.
Mimi bwana chifu nisikufiche. Mimi maisha yangu halisi kwa Dar es Salaam hii. Ina maisha yangu magumu. Unaona mikono ilivyoharibika hivi. Kwanza na tanuri langu la mkaa hapa Sauzi. Nimepanga magogo yangu liko pale. Ni kama magogo makubwa. Yaani shida yangu mimi naishi maisha magumu. Yaani nachoma mkaa ndo nauza uza videbe viwili vitatu napata riziki. Unaona?
Okay.
Kwa hiyo liko Sauzi hapo tanuri la mkaa, magogo nimepanga pale makubwa sana. Na mwenye nyumba naye kanizuia kuchomea pale. Anasema sasa sitaki moshi. Kwa hapa sielewi nitachomea wapi. Kwa hiyo ndio maisha yangu jinsi yalivyo. Ndio maana nilikuwa naomba sana msaada kubwa nisaidiwe hata bajaji tu niweze kujikimu kimaisha. Lakini hali ni mbaya mno.
Haina noma.
Yaani mimi hali yangu ni mbaya bwana chifu, nisamee.
Samehe bwana.
Msamaha bwana. Yaani mimi nimeeleza ukweli.
Mimi fala. Mimi sio fala. Nisikize ngombe kitu. Mimi sio fala. Mmenisoma? Mimi nakuja kwenye kusaidia, huwa nataka kumsaidia mtu anionyeshe uhalisia wake, sio anidanganye.
Yaani kiufupi, si tulivyofika tu tukajua hapa sio kwa tulikuwa tunataka tuone uongo wake unafika wapi.
Na lakini sasa mzee si alifundisha anaishi hapo.
Chifu.
Yaani sikiliza,
Ngoja.
Kwa sisi kama sisi.
Sikia, nyie sikizeni, mimi sio fala.
sikiliza, alafu ndio sio wauni. Anaitwa wauni hapa mjini, anatakiwa awe amekaa hata mwezi.
Umesikia? Mimi mpaka napata hela. Oya babu, mimi mpaka napata hela, mimi sio fala. Mmenisoma? Mimi mpaka nakuwa na hela, sio boya. Sasa huu boya muwe mnawatengenezea mazingira wa maboya huko, sio mimi. Mimi nionyeshe maisha yako halisi, niangalie na kusaidia na kusaidiaje kutoka pale ambapo unaishi. Sio kunileta eti kwenye mazingira kama haya uniambie mimi naishi hapa afu sio. Umeelewa? Ah, nipeleke kwako kweli, twende.
Chifu, mimi naomba kama nilivyojieleza kwamba hii ni njia tu ya kupata msaada.
Sawa, nipeleke kwako kweli sasa. Sio hapa. Nipeleke kwako unakoishi kweli. Hapa mtu akusaidia ni huyu mzee. Toka nimefika ninapomuona najua kabisa kwamba huyu mzee ndio hapa ndo kwake. Umenisoma? Nilivyomuona tu nikajua huyu ndiye anastahili kusaidiwa, sio wewe. Wewe unaleta uhuni mwingi. Yaani hata unavyoongea, unaongea kama mtu ambaye amejipanga kunidanganya. Hata unavyonionyesha pale kwamba mimi ndo nalala nimeweka siku. Yaani kuna namna unaongea.
Achana ya kote kaona viatu tunasema mimi nashonaga viatu, sisi tunakuwa tunajua, tunaona tu sasa mzee mwacha.
Nashonaga viatu.
Mwenyeji.
Huyu bwana unamfahamu?
Huyu kaja juzi.
Eh. Kaja
Kaja juzi juzi.
juzi. Juzi ya
Tarehe 31 mwezi wa 5.
tarehe 31 mwezi wa 5 ndo akawa anakaa hapa.
Amekuja kutaka nimpe msaada kidogo, sema kwamba kuna wasanii wanakuja kufanya mambo ya usanii hapa.
Sawa, kwa hiyo aishi hapa. Aishi hapa.
Haishi.
Aha. Sawa. Useme kweli unaishi wapi?
Eh? Bana mimi.
Sikia.